Endelea kuifanya Uhondo TV kwa kituo chako bora kinachokusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi ni kufuatia mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, ambapo Rais Dr. Samia amefanya uteuzi wa Bwana Daniel Godfrey Chongolo kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, akichukua nafasi ya Dr. Francis Kasabubu Michael ambaye nafasi yake imetenguliwa. Huku historia ikituonyesha Dr. Francis Kasabubu Michael aliwahi kushika nyadhifa tofauti tofauti na kurudisha mnamo mwaka 2012 hadi mwaka 2014, ambapo Dr. Michael aliwahi kuwa mwenyekiti wa University of Dar es Salaam Academic Staff Assembly na baadaye kuwa naibu katibu mkuu DPS katika ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Awali kabla ya kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu ikiwa ni mwaka 2019, alikuwa ni mhadhiri katika shule ya biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya usimamizi mkuu, ambapo inasemekana ana shahada ya uzamivu katika usimamizi wa rasilimali watu HRM, shahada ya uzamili ya utawala wa biashara na shahada ya sanaa ya utawala wa umma, zote zikiwa ni kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia ana shahada ya leseni ya HRM kutoka Umea, Sweden, na shahada ya uzamili ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, ambayo hii ni sifa muhimu katika mazoezi ya kazi ya HRM. Lakini pia ana diploma ya ualimu kutoka katika Chuo cha Ualimu Marangu. Utafiti wake na maeneo ya utaalamu ni pamoja na HRM, mahusiano ya viwanda, utawala wa biashara na nyanja zingine zote za masomo yanayohusiana na sayansi ya tabia. Dr. Michael amewahi kushika nyadhifa katika bodi mbalimbali za wakurugenzi za mashirika ya umma, ikiwa ni pamoja na Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bodi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, ikiwa ni katika vipindi viwili tofauti, na Bodi ya Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi Tanzania WCF. Sanjari na hayo, alishika nafasi wenyekiti wa Chama cha Watafiti wa Taaluma na Wafanyakazi Mashirika RAU katika tawi la UDSM kwa vipindi kadhaa, na alikuwa mjumbe wa Kamati Kuu ya Taifa ya Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, akiwa ni DPS. Akawa anakaa kwenye majukwaa ya ngazi ya juu ya kufanya maamuzi ya nchi kama vile kamati ya kiufundi ya mawaziri almaarufu kwa jina la IMTC. Historia inatueleza kuwa Dr. Michael alikuwa ni miongoni mwa waliounda kwa mara ya kwanza programu ya HRM, UDSM na vyuo vingine kadhaa vya elimu ya juu nchini. Pamoja na kukwea pipa kote huko, mnamo tarehe 16 Juni mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alimhamisha kutoka kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii na kumhamishia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Februari mwaka 2023 tarehe 26, Rais Samia pia alimteua kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, na kabla ya uteuzi huo alikuwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kama nilivyoeleza. Na hatimaye Februari 27 mwaka 2023 aliapishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe kule Chamwino jijini Dodoma. Na hatimaye Machi 9 mwaka 2024 Rais Dr. Samia akatengua uteuzi wake wa mkuu wa mkoa wa Songwe na nafasi hiyo kuchukuliwa na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo, nafasi ambayo alihudumu kwa siku 942, kwani alichaguliwa na halmashauri kuu ya NEC ya CCM mnamo Aprili 30 mwaka 2021 na baadaye akaandika barua ya kujiuzulu mnamo Novemba 27 mwaka 2023 kwenda kwa mwenyekiti wa CCM ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali, usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.